Daddy, naomba unisaidie. Mama yangu ameolewa na mwanaume ambaye anamnyanyasa sana, na kama unavyojua katika hii dunia Daddy, niko mimi na mama yangu tu. Daddy, mama yangu anapata shida na siwezi kukaa hapa nikasema kwamba simuonee huruma mama yangu kwa sababu yeye ndo kinga yangu. Daddy, nilikuwa nakuomba mume wangu, kipenzi changu, mama yangu aweze kuja kukaa hapa, tuweze kukaa naye Daddy. Daddy, sitoleta vurugu yoyote na Daddy, nakuhakikishia nitakuheshimu mpenzi wangu, na kuomba mama yangu aje akae hapa Daddy. Daddy, unanijua kabisa kwamba nakupenda kwa moyo wangu wote. Ukimsaidia mama yangu utakuwa umenisaidia na mimi nisiwe na wasiwasi na niwe na kujali vizuri zaidi. Lakini mama yangu akiwa anapata shida Daddy, ina maana nitakuwa na mimi ninakuwa na wasiwasi. Hata muda wa kukaa na wewe vizuri tukapiga story Daddy, nakuwa kidogo sina kwa sababu ya mawazo, ama nakuwa sina furaha mpenzi. Na wewe sicho kitu ambacho unakitaka. Unataka nikujali, unataka nikupende, unataka kila wakati unaponihitaji niwe pale kwa ajili yako. Daddy, fanya kitu basi mpenzi.
Claudia, sijakuoa, sijakuweka ndani, hatujamaliza hata miezi mitatu, miezi mitatu tokea nikujue, na leo umekaa hapa unaniambia unataka mama yako aje. Claudia, sikatai ni mama yako mzazi. Unafikiri mama yako akija hapa ni heshima? Ni heshima mm? Kama ni mama ambaye anajiheshimu, unamletaje kwa mchumba wako? Kwa sababu mimi na wewe bado ni wachumba, hatujawa mume na mke, hatujaoana mm? Sasa huyo mama yako akija atanitambua kama nani ha? Claudia, sio kwamba nakataa mama yako kuweza kuja hapa, lakini tunaweza tukamtafutia sehemu akakaa na tukalipa kodi. Tukishaoana anaweza kuja muda na wakati wowote.
Ina maana Daddy, mamangu sio muhimu. Daddy, mamangu sio muhimu. Nimekaa na wewe miezi 3. Ina maana sina kupenda. Ndio maana niko hapa miezi 3. Akija kwani kuna shida gani? Daddy, tuna mjumba mkubwa wote huu. Kweli akapangishe. Tuanze kuchanga pesa za kuanza kumlipia mamangu kodi. Wakati mjumba wote huu Daddy. Daddy, hao watu wewe kwani wana tabu gani mpaka waanze kututizama na sisi? Daddy, nani atajua kwamba yule ni mamangu anakaa hapa? Na mimi waga sitoki hata kwa majirani waga siendi Daddy. Daddy, nifikirie bwana. Siku kodi ikikata, nani atamlipia Daddy?
Wacha nikwambie kwa sasa, nisikilize kwa makini. Kwa sasa niwache nikawaze na kufikiria. Nikae chini nichakate mafaili katika kichwa changu, nifikirie, nifikirie, nifikirie. Nikiona linafaa nitarudi kwako nikwambie kinachoendelea. Sawa mama? Sasa hivi wacha nikapumzishe akili kwa sababu imechoka. Nimefanya kazi kuanzia asubuhi mpaka jioni, na sasa hivi unataka tena mke wangu, kaa akili kangu kafanye kazi. Ninakuwa nimechoka mama, niache nipumzike, niache nipumue, nitakuja kufa mama. Haya, waendelea kuangalia mamuvi, wacha mimi nikapumzike mumeo.
Wewe umekuja kwa Mzale Enterprise, una shida gani? Manake ninavyokujua msichana uliyekuwa na kimbelembele kama ile ofisi ya Joseph Enterprise ilikuwa ni ya kwako. Yaani ulikuwa unatupimia mpaka sukari. Jinsi ulivyokuwa na roho mbaya. Na leo upo hapa. Niambie ugeni huu wa nini? Na umekuja kufanya nini? Sikutegemea kwamba ungefika hapa. Nini ambacho kimekufikisha hapa? Samahani kwa kukuuliza hayo maswali, lakini nashangaa. Nashangaa tena nashangaa sana. Wewe hapa kuna nini? Umesahau nini? Ama kuna kitu chako ambacho tuliondoka nacho?
Eh? Maanake ulivyokuwa na roho ya kukunja, sikutarajia kama ungeweza fika Gomzali Enterprise. Eh? Eti nini shida?
Bwana na wewe. Kwa nini hata vikombe kwenye sinia vinagongana jamani? Eh? Si usahau yale ya Joseph Enterprises yameshapita. Nimekuja hapa na shida. Kuna bosi anaitwa Dorian. Kakake na Chantel. Nimekuja kumuona. Nina shida naye sana sana sana. Kwa hiyo nikaona nifike hapa. Nije kwenye hii ofisi yao, nataka nizungumze naye. Na ndio maana nimekuja hapa. Kuna mambo magumu na mazito ambayo yeye pekee ndo anaweza akanitatulia. Nisamee bwana. Mbona unaniangalia kwa jicho hilo? Eh? Nisamee. Unajua tu yale ni kukengeuka. Eh? Nilijua kwamba mnakuja kuchukua ofisi yetu na sisi wengine tufukuzwe kazi. Lakini kumbe tu mlikuwa mmekuja kujitegesha pale kwa muda. Poleni jamani. Poleni, unajuaga jamani mimi sinaga hata breki. Eh? Kuna wakati yani sijui ni nini yani hata kinanipanda mimi mwenyewe kikerere na shangaa nimekitoaga wapi. Pole bwana. Pole kama niliko.
Mimi sio kama wewe. Kiherehere wa kampuni katika mali zisizokuwa zangu. Jessica, najielewa, najitambua, najua ni kitu gani ambacho nakitaka. Sasa sikiliza nikwambie, Dorian, uliandika appointment? Kwa sababu kama hukuandika appointment katika ofisi yetu itakuwa ni ngumu sana kuingia. Kaandike appointment kwamba unataka kukutana na Dorian, na yeye akikubali kwamba ana muda wa kukutana na wewe, ndipo atakujibu na utakuja. Lakini kwa sasa unaweza ukaenda na kujifunza namna ya kuandika hiyo appointment. Na by the way, hauna nafasi katika ofisi hii kama huna appointment. Pole, lakini ndivyo ilivyo.
Yaani tu kumuona mtu nianze kuandika sijui vitu gani. Eh? Sikiliza nikwambie wewe. Eh? Si uniingize tu mara moja chapchapu hapo nikaongee naye. Eh? Wewe unajua nimebeba mambo gani? Kama kuna mtu anataka kumlipuaje? Unajua nimebeba mambo gani? Alafu wewe sijui hata ukoje. Sasa si bora mimi nilikuwa kirere. Eh? We kimlango cha kampuni. Maanake nimefika hapa yani kama nimefika kwenye kizingiti. Mbele siendi, nyuma sitoki. Yaani umekaa hapa unaongea hata vitu hata mimi mwenyewe sivielewi. Sikiliza nikwambie. Niruhusu nikaongea naye hata maneno mawili matatu. Wewe nikishaongea naye mimi si nitaondoka. Yaani nianze kuanza kutafuta appointment ya kuongea naye. Yaani Mungu ni Mungu kwamba naenda kutubu sasa nikaonane naye. Sikiliza nikwambie. Wewe ni kama mimi tu. Wote ni waajiriwa. Na leo na kesho hatuna kazi. We nipitishe tu. Kwani shida iko wapi? Mbona si tuliwasitiri kule mkiwa hamna mahali pa
Wacha nikwambie, hili sio shamba la bibi kwamba unaweza ukaja na kuingia muda wote unaotaka. Hii ni ofisi, ina taratibu zake. Hata mimi nikiwa nakuja pale Joseph Enterprise, kuna taratibu za kufuata. Unafikiri kama sio mabosi kuzungumza na sisi kuwepo pale, unafikiri tungekuwepo pale? So, unapokuta taratibu za ofisi, fuata kama zilivyo. Sio kishikaji, wala mimi sio mshikaji wako. Eh? Nikupitishe uende wapi? Ukimlisha sumu, eh? Andika appointment, omba appointment. Then nimeshakwambia hakuna atakaye kuzuia. Huwezi, basi endelea kukaa hapa. Viti viko pale, ukichoka kusimama utaketi, na mwisho ukichoka kuketi, mlango uko wazi, utarudi nyumbani kwenu.
Yaani huyu Amina amenipa kazi ngumu. Yaani kila mahali yeye ni kukataliwa tu. Ananifanya hadi mimi naonekana kama vile sijui sina akili timamu. Yaani ubongo haupo. Amina sijui ukoje. Yaani kila ukiwa unafuatilia swala lake lazima kuwe na vipingamizi. Sijui ana matatizo gani Amina. Ah, mimi bwana nimeshachoka. Naenda kumwambia mimi siwezi. Atoke huko gerezani hata amwombe askari awe anakuja kufuatilia mambo yake. Kwa sababu mimi nimefika mwisho wa akili zangu mwenyewe. Sasa hebu angalia nilivyofukuzwa. Yaani kama mnyama. Eti nikaandike nini? Nikaombe appointment. Appointment ya kuonana na nani? Eh, mume wa Amina. Kwanza wamemuibia Amina mume wake. Naweza nikakaa nikatangaza kila mahali. Eh, mimi mwenyewe naweza nikatumika redio. Kwa mzale wamemdhulumu Amina mume wake. Wasinchezee kabisa.
Ngoja nirudi zangu ofisini nisije nikafukuzwa kazi. Mpenzi, yaani ninavyoogopa kwenda nyumbani kwenu jamani, ninavyoogopa kwenda kuzungumza na huyo baba yako. Sijui leo yule mzee nitamwambia nini. I hope utakuwepo hapo pembeni. I hope utoniacha peke yangu. Unajua, sijui yani sielewi. Marco, kwa nini ametaka kuongea na mimi? Najua ndiyo tunatakiwa tumuone baba na anione mimi, lakini sikufikiria hivi, eh? Ama anashangaa tumebadilishana, mimi nikaja kwako, dada yako akaenda kwa kakaangu. Ama nafikiri tumeingia mkataba, eh? Marco, babako ni mtu wa aina gani? Anakasirika kwa haraka? Ni mtu wa namna gani? Nataka nijue. Marco, sikufichi, naogopa.
Usiogope mpenzi wangu, babangu wali watu. Mzee Joseph ni mtu ambaye ni mstaarabu sana, yaani hata akikasirika huwezi kujua kwamba amekasirika. Mpenzi, niko na wewe, ni nyumbani kwetu, siwezi kuruhusu kitu chochote kikutokee. Ni kwa sababu nakupenda. Chantel, unatakiwa ujue kwamba Marco anakupenda na nakupenda sana. Nataka tumalize haya mambo ha? Ukishaonana na baba yangu, tuanze kupanga namna gani ya kuja kutoa posa kwenu, na hata kama kina dada nao wanatakiwa waje watoe posa, sio mbaya. Sisi tayari tumeshapendana, hakuna kitu chochote cha kubadilisha, hata kama tumebadilishana, lakini sisi bado tutakuwa ni familia moja yenye upendo, amani na mshikamano. Kwa hiyo dada, hilo wala hata lisikuumize akili, wala hata usijali. Hayo ni mambo madogo sana.
Najua mpenzi unanipenda, tena unanipenda sana. Nashukuru kwa kunipenda, Marco. Naelewa. Ni uoga tu. Unajua katika maisha yangu, mimi baba yangu alifariki kitambo kirefu. Kwa hiyo nimelelewa na mama yangu. Unajua, yani sijapata nafasi kubwa ya kuweza kumfahamu mzee wangu hivyo. Lakini kaka yangu alisimama kama baba yangu. Dorian amekuwa akinijali, amekuwa yani ni zaidi ya kaka kwangu, ni kama baba. Sawa, hakuna shida. Hata hivyo si ndo tunaelekea mpenzi. Nataka tu usiniache, ili akiniuliza maswali magumu nikikuangalia naweza nikapata majibu mpenzi.
Mwanamke msomi kama wewe, mpenzi wangu, majibu utakuwepo nayo bana. My dad hana maswali magumu, anapenda watu eh? Nikuhakikishie tu hilo, wala hakuna kitu chochote ambacho labda eti atakuuliza cha kukutisha. Kwanza kikutisha, mi nitakavyomkata hilo jicho, nimwambie dad, unafanya nini? Unanipotezea jiwa wangu. Kwa hiyo wala hata usijali. Ernesto, natumaini mgonjwa wangu atapatiwa tiba na natumaini atakuwa sawa tu, kwa sababu naiamini hiyo hospitali. Najua yuko katika hali mbaya, amechanganyikiwa, lakini uzuri ni kwamba hapigi mtu. Kwa hiyo naomba unisaidie kumwangalia na umfanyie uangalizi wa karibu kabisa. Unajua kabisa alikuwa mke wangu, sema mambo hayakwenda namna yalivyotakiwa kwenda, lakini naamini kwamba bado nina ubinadamu ndani yangu. Nataka Maua aweze kupona, aendelee na maisha yake. Kwa hiyo hata watoto wake wakija kumwona wajue kwamba baba ni binadamu, baba sio muuaji. Ndivyo ninavyotaka daktari. Na kuelewa Bwana Chris ni vizuri, ni jambo la heri, lakini huyu mwanamke alikuwa mzima tu. Huu kichaa ameutoa wapi? Mbona ni jambo la muda mfupi sana. Anyway, magonjwa kama haya huwa yanatokea. Wacha nikwambie, usijali, atakuwa sawa tu. Wacha mimi niendelee kupambana kwa kushirikiana nao madaktari wa kitengo cha wanaohudumia watu ambao wenye upungufu wa akili. Kidogo Alafu tutaona namna gani ya kuweza kufanya. Nitakutaarifu kwamba hali yake inaendeleaje, na kama kuna progress zozote pia nitakutaarifu. Kwa hiyo usijali, endelea tu kuomba, mambo yatakuwa sawa. Sawa Chris. Nashukuru Ernesto rafiki yangu, kama sio wewe sijui ningefanya nini mimi mwenyewe. Maanake yani hata nilikuwa sijui huyu mwanamke namfanyia nini. Mimi sijawahi kuwa na watu ambao kidogo wana matatizo ya akili, ndo mara ya kwanza. Anyway, nakuamini daktari. Wacha mi niwahi, niwawahi watoto, niwapelekee na mboga wakawahi kupika. Sawa basi, nimekuelewa.